Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo, Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo yule jamaa akaweza kukaribishwa pale ofisini kwa yule binti katika ile kampuni yake, na baadaye ya hapo wafanyakazi wengi wakaweza kuja kumsalimia yule bosi pale. Kilichoendelea, yeye hakuwa anazungumza, kuwa mzungumzaji kwa kipindi kile, aliweza tu kutulia, lakini alikuwa mle mle ofisini akaweza kushuhudia wale wanakuja. Na baada ya pale yule mdogo wake yule binti ambao akiondoka yule binti huwa anasimamia pale, sawa, akaweza kumwambia bosi, tena alikuwa anatumia lugha ya bosi, sawa, hakuweza kumuita eti dada au nani, alikuwa anasema bosi, naelekea ofisini, kuna bahasha ambayo nataka nikukabidhi. Na baada ya pale yule mdogo wake akawa ameaga akatoka kuelekea ofisini kwake, na baada ya muda mfupi akaweza kurejea pale akawa ameshika bahasha mbili, sawa. Katika zile bahasha mbili anasema alikuwa haelewi kwamba kuna vitu gani, na baada ya pale haikuwa siri, ni kwamba amekaa pembeni lakini wanadiscuss na yeye anawasikia, sawa. Bahasha moja ilikuwa na madini ya aina tofauti tofauti. Anakuambia mimi madini ambayo niliyafahamu pale ni almasi pamoja na dhahabu. Yale madini leti ya kwamba nikiwa nimeyapata mimi labda ni ya kwangu, aisee, thamani ya pesa ya yale madini naweza nikatumia maisha yangu yote hapa duniani mpaka nafariki. Aisee, kwa kweli watu wana utajiri sana. Aliweza kushangaa sana yale mazingira. Na baada ya pale bahasha nyingine ilikuwa na pesa, akashangaa pale pesa zinamwagwa. Baada ya kumwagwa zile pesa akamuuliza hiki ni kiasi gani cha pesa? Yule dada mtu akawa amemuuliza mdogo wake, mdogo wake akawa amesema hizi ni milioni 500 na 2,000. Jamaa aliweza kushangazwa sana, akasema kiasi gani cha pesa? Milioni 500 na 2,000. Jamaa alishangaa sana moyo moyo, alisema na 2,000? Yaani kwamba tajiri unaweza kuweka pesa katika bahasha milioni 500 na 2,000. Hiyo 2,000 vipi? Au ndo mauzo yenyewe? Jamaa nakwambia, sasa nilikuwa nashangaa sana. Nilichogundua kila kitu ambacho kinafanyika lazima kutakuwa na maajabu fulani kidogo. Sababu milioni 500 kama tajiri umezifunga katika bahasha alafu na 2,000, nikiwa mimi aisee hata 2,000 nisingeihesabia. Lakini pale imefika anasema milioni 500 na shilingi 2,000. Dada yake akamwambia sawa. Baada ya pale yule nani yule mdogo wake akamwambia awaite tena wale wafanyakazi. Wakawa wameitwa pale ndani ya dakika 5 wakawa wamefika wote tena. Waliofika wote tena wakaweza kumsalimia bosi wao tena kwa heshima, wakaweza kumwambia kwamba tunakusikiliza bosi. Na kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza sana yule jamaa, wale wafanyakazi ni watu kama ambao kama walikuwa wanafanya rehearsal hivi. Yaani kwamba kuzungumza anazungumza wote pamoja. Sasa akajua labda ni utaratibu hapa kazini, haya ni mambo ya kawaida, kila ofisi au kila kampuni kunakuwa na taratibu zake. Lakini aliweza kuona ni maajabu haya, hawa watu 12 na wanaongeaje wote kwa pamoja. Akajua tu labda ni utaratibu ambao wako nao hapa. Baada ya pale anasema yule bosi wao ambao ni mpenzi wangu mimi ambao nimkutana naye akaanza kuambia mmemwona huyu sasa. Kwa mara hii kumbe walikuja kwa ajili ya utambulisho. Mara ya kwanza walifika tu wakaongea vitu vyao na lugha ambazo hata yeye hakuzielewa, lakini mara hii wakaweza kutambulishwa, huyu ni shemeji yenu, sawa? Kwa hiyo kuanzia leo ni shemeji yenu. Anasema wale wakaweza kutabasamu na akasema wote kwa pamoja, karibu shemeji, na wakaribisha. Anakuambia nilikuwa nastaajabika sana, ni wanawake gani ambao watu 12 na wote wanaozungumza kwa pamoja hivi ipoje? Na baadaye akawa amesema asante sana, nashukuru jamani. Wakawa wamesema sawa. Na muda mfupi baada ya kuwatambulisha tu hivyo ni shemeji yenu, wakaweza kuambia waondoke wakaendelea na majukumu yao. Na baadaye yule mdogo mtu ambao huwaga anasimamia pale ofisini naye pia akaweza kuaga kwenda ofisini kwake. E bwana, baada ya pale akamwambia mpenzi, jisikie uko kama ofisini kwako, sawa, hapa ni kwako, sawa, jisikie huru sana, nakupenda sana la Azizi. Akawa ameambia yule jamaa, jamaa akasema naye pia akawa amemwambia na mimi pia nakupenda sana, nashukuru sana kwa kunitambulisha mbele za wafanyakazi wako, kwa kweli umenionyesha thamani sana. Akasema haina shida, usijali kuhusu hilo, nitamuonesha nani hii thamani. Anasema aliongea maneno mazuri sana, na baada yayo yule jamaa anasema akawa amemwambia sawa, nashukuru. Sasa hamna kitu ambacho kiliendelea pale, kulitawala kama ukimya kama dakika 3. Na baada ya pale yule binti alikuwa anafanya mambo yake, alikuwa anachezea chezea PC pale, na hisi kuna mambo ambayo alikuwa anarekebisha. Yeye alivyomuona akajua tu mambo ya ofisi yanaendelea, kuna vitu ambavyo anavihakiki, sababu kama siku 6 hajaingia pale ofisini. Na baada ya hapo jamaa akaweza kusema basi kama itakupendeza, nilikuwa naomba ni kuage nielekee kidogo hapo Kariakoo, sababu pale ni posta, kumbuka. Kwa hiyo alikuwa anataka aingie pale dukani angalau kidogo akaangalie kazi inaenda vipi. Akamwambia hivi hivi, hao watu ambao wapo kwa kazini vipi, hauamini? Akasema hapana, nawaamini. Au unaona vipi ukikaa na mimi muda wote?
Sawa, jamaa akawa amesema kwamba nilikuwa nataka kidogo nikuachie gap ili ufanye fanye kazi, naona kama nimekaa hapa tupo kazini, labda kuna kazi ambayo itakiwa uifanye. Akamwambia jisikie huru sana, ikiwa ipo hivyo nikikuelekeza wewe jisikie huru, kaa hapa. Basi yule mwanamke akaweza kumwambia sawa, basi kitu cha kufanya sasa, naomba kesho tutakutana, sawa, kwa sababu ule muda pia tayari ushaenda. Kumbuka kule walitoka lunch, baada ya lunch wakaja pale kwa muda mfupi, na pale wakutumia masaa mengi sana pale kazini kwa kweli. Anakuambia ilikuwa katika saa yangu nikiangalia by saa 9 naelekea saa 10 hivi jioni. Basi wakawa amemwaga paka akamwambia bana, kesho tukutane, sawa, kuna shida yoyote? Anakuambia aliulizwa hivyo na yule mwanamke. Jamaa akawa amesema hapana, sina shida yoyote, kwa gari kuna mafuta. Akawa amesema ndiyo, mafuta yapo ya kutosha, na isitoshe yale mafuta niliyotia asubuhi ni mengi sana, hata hayajaisha, yako mengi sana. Baadaye akaweza kumwambia chukua, akamwambia katika hizi pesa milioni 500, sawa, chukua milioni 100 hapa. Akaweza kumpa bahasha, sema milioni 100 nizipeleke wapi? Akamwambia chukua hizi milioni 100, sawa, kafanyie kitu ambacho unakitaka wewe. Jamaa akaweza kumwambia yule mwanamke, hii pesa ni ya kwangu, hii milioni 100 ambayo unanipa, au kuna kitu gani? Akaweza kumwambia chukua, nimekuzawadia mimi, au vipi, auamini? Sawa. Akamwambia hapana, sio kama siamini, lakini nashangaa milioni 100 ni pesa nyingi sana ise, kwa nini usinipe tu hata pesa kidogo? Nakwambia jamaa, mimi nilikuwa mshamba, nilikuwa ni mtu ambao nilikuwa na uchu sana katika story. Nakumbuka tukikaa na washikaji zetu huko vijiweni katika maisha ya hali ya kujitafuta, sawa, huwa nasema kwamba da, nikipata hapa zali ya kupata milioni 200 aise, nitafanyia vitu vingi sana. Walikuwa na hizo story katika vijiwe, lakini anakuambia pale ambapo aliambiwa achukue milioni 100, anakuambia roho yake ilisita sana. Alisema hapana, haiwezekani huyu mwanamke nikutane naye leo wiki ya tatu, wiki ya pili, eti kwamba nikabidhi pesa kama hizi. Hata kama huwa tunasema kwa tunaomba tupate hizi pesa, lakini sio katika mazingira haya. Nakwambia niliingiwa na uoga sana. Akaambiwa chukua, afu ukizingatia zile pesa ni keshi. Akamwambia chukua hizi pesa afu ni keshi. Baadaye akaweza kumwambia nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kuniwekea katika akaunti yangu, sababu hizi pesa nikitembea navyo hivi naweza nikakutwa na shida yoyote hivi, ukizingatia majambazi ni wengi au nini. Akamwambia hakuna shida yoyote na hakuna mtu ambaye labda anaweza akakupola pesa. Kwanza nani ambaye atafahamu kama uko na pesa? Jamaa akaweza kushangaa sana ujasiri wa yule mwanamke. Akasema mimi mbona huwa natembea nazo kwenye gari hata usiku au ninavyoenda sehemu zozote, mbona natembea nazo hela, lakini hamna chochote ambacho kinatokea. Jiamini, chukua hizi pesa, nakupenda sana. Jamaa nakwambia akaweza kuchukua bahasha ile yenye pesa ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Anakuambia kuamini sana, na mawazo yake pale alikuwa anasema huyu mwanamke vipi, au labda ananitega na lakini hizi pesa hajaniambia kwamba nimshikie, ameniambia kwamba ni za kwangu nifanyie chochote kile. Baadaye alivyoondoka akawa amesindikizwa mpaka nje, akashuka kwenye ngazi mpaka chini. Jamaa nakwambia alikuwa kama ni mtu ambaye ana wenge sana. Alivyoingia katika gari moja kwa moja akatembea, amefika sehemu karibia na anaiacha ile posta, akaenda maeneo ya Mnazi Mmoja. Akafika sehemu fulani akawa amesimamisha gari, ndani ya gari akaanza kujiuliza, hivi mimi niko hapa duniani au vipi? Anakuambia nilishuka katika ile gari, akaanza kuangalia kulia na kushoto, juu na chini, akasema niko katika hii dunia au hii ni ndoto? Anakuambia akaweza kupangusa na macho yake, akazani labda ni ndoto ambayo naota ya muda mrefu sana, lakini baadaye anasema niliweza kujigundua sio ndoto, ni uhalisia, na yale ni mazingira ya Mnazi Mmoja ambapo hata yeye pia anapafahamu. Baadaye akasema haya sawa. Akaweza kumtumia message, anasema yule mwanamke alimtumia message akamwambia hizi pesa ina maana umenipa? Yule mwanamke anakuambia kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza, aweze akakaa hata dakika 2 simu ikaita mara mbili bila kupokea, na haiwezi message ikaingia eti zipite hata dakika 1 sijibu pale pale, hata muda wowote ambao namtumia message. Akawa amejibu hizo pesa ni za kwako, kuwa na amani kipenzi. Akawa amemtumia na emoji pale ya love. Aisana nakwambia alijisikia ni mtu mwenye kushangazwa sana, ni maisha gani ambayo yameanza ghafla, yani katika siku za chache za alivyokutana na yule mwanamke mambo yamembadilikia. Baadaye anasema akawa ameondoka na zile pesa, mawazo yake akasema kwamba hizi pesa mimi naweza kuziweka benki, hapana, sasa nikatembea na keshi namna hii. Akawa ameondoka ambayo sema akaelekea branch ya CRDB pale, akawa ameweka ile pesa, lakini hakuweka pesa yote, akaweza kuweka tu milioni 50, milioni 50 akaweza kuiweka pale, alafu milioni 50 akabaki nayo, na baadaye akaelekea dukani kwake Kariakoo. Alipofika dukani sasa.